Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John, na leo tunataka tuzungumzie jambo ambalo litasaidia safari yako ya maisha ya mahusiano. Na leo tunaenda kuangalia kwamba mambo haya matano ukiyaona, jua Mungu hataki uwe na huyo mpenzi. Mungu hataki uwe na huyo mpenzi. Inawezekana hisia zako, matamanio yako, mapendeleo yako yamemkubali mtu huyu, unasema oh my God, I cannot leave him or her. Lakini Mungu anakataa, anasema oh no, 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 this relationship can't last. Haya mahusiano hayatoleta matokeo. Sasa nataka haya mambo yazingatie kwa umakini kabisa, ili uje uishi maisha ya furaha kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza unashangaa anafanya yule mpenzi awe ni mwiba kwako, hawi na amani. Nataka nikuulize, tangu uwe na huyo mpenzi, ulishawahi kuwa na amani? Ulishawahi kuishi maisha ya furaha? Ulishawahi kutembea kwa ushindi useme yes, I have a fiancé, nina mchumba ambaye nina uhakika na nina amani naye? Wanawake wengi na wanaume wapo kwenye uchumba si kwa sababu wana furaha, ila wapo kwenye uchumba kwa sababu hawana option, kwamba nikishaondoka kwa huyu mwingine nitampata wapi, au ananihudumia lakini mimi akishaondoka huduma nitatoa wapi? Kwa hiyo kama upo na mtu kwa sababu ya kuhudumiwa, au kama upo na mtu kwa sababu hauna option, ndugu yangu, maisha hapa duniani utateseka na uchumba mpaka useme Mungu nisaidie. Lakini pili, unashangaa kwamba anakuweka mbali na Mungu. Ulishawahi kuona mchumba hataki uombe, hataki usali, hataki uende kanisani, hataki uende msikitini, hataki utengeneze ukaribu na Mungu? Ukiona ni mchumba wa hivyo, jua ni mtu ambaye atakusaliti sio muda mrefu. Kwa sababu baada ya utafiti nikagundua wanaume ambao hawana hofu na Mungu wana pasenti 99% ya kuchepuka kwenye mahusiano, hata kama ulikuwa mzuri, hata kama unavutia, kwa sababu mvuto wa mapenzi mwanzo unakuwa mzuri, lakini kadri siku zinavyokwenda mvuto ule huwa unapungua, na kadri unavyopungua ina maana unampa possibility ya kutoka nje ya mahusiano, kwa sababu sisi wanaume ni wepesi sana kutamani. Maandiko ameweka wazi, amesema mwanaume atakayemwangalia kwa mwanamke kwa kumtamani ameshakwisha kuzini naye nafsini mwake. Lakini maandiko hayajamzungumzia mwanamke, kwa sababu mwanamke huwa hatamani kwa kuangalia mpaka mtu amzoee, amwamini ndo ajimwage. Lakini kitu cha tatu unashangaa hakupendi ila unalazimisha mapenzi naye. Ulishawahi kuona una mchumba ambaye vigezo vinaonyesha hakupendi, simu hapigi, message hatumi, mawasiliano hafifu, kauli anazokupa anakuambia tuachane, lakini wewe unambembea, jamani, wewe tumetoka mbali, mimi nakupenda. Ndugu yangu, utapenda hadi jiwe, utapenda hadi samaki. Lazima ifikie hatua unapojiamini, yeye mwenyewe anastuka. Kwa sababu hastuki kwa sababu umeshaanza kulia, kunyenyekea, kubembeleza. Huyo ni mwanadamu. Lazima tengeneza ujasiri. Wewe una thamani. Akigoma huyu, wapo wachumba kibao. Ndio maana tunza mwili wako, mtu yeyote asije akauchezea kabla ya ndoa. Ukiona umechezewa kabla ya ndoa, umetafuta majanga yako mwenyewe. Utatumika, utachezewa na utakimbiwa kirahisi. Maisha hapa duniani, usipogundua mahesabu na kanuni ya kutunza heshima, lakini ukapata kitu unachokihitaji, ndugu yangu, utachezewa na kila mwanaume au utachezewa na kila mwanamke. Lakini kitu cha nne, unashangaa kwamba anahitaji kupata kitu kwako ila hataki kukuoa. Ushawahi kuona ni mwanamke upo na mwanaume anahitaji mshiriki tendo, lakini maswala ukileta swala la kuoa au kuolewa, Au mwanamke anataka mshiriki tendo au mwanaume mshiriki tendo, lakini swala la kuoa hapana. Au upate huduma lakini swala la ndoa hakuna. Sasa unajiuliza, maisha yangu hapa nitachezewa na wangapi? Na je, sawa amenihudumia, nimeenda naye, je, watu sahihi wakija kwenye maisha yangu mimi nafanyaje? Lazima ifikie hatua ujue kwamba thamani ulionayo kwenye maisha yako ni kubwa kuliko kuchezewa na watu. Maisha hapa, ukiamua kuchukua hatua kuamini kwamba lazima nipate kitu bora, lazima nikubalike, lazima nithaminike, lazima nipendwe.
Hicho ndo kitu utachopata. Unawaza nini kwenye akili yako? Unafikiri nini kwenye akili yako? Na una ujasiri gani kwenye maamuzi kwenye akili yako? The way unavyofikiri, kama unafikiri kukosa utakosa, lakini ukifikiri kupata wachumba na kukuandama watakuandama kirahisi. Ukifikiri kupata ndoa kirahisi unapata, lakini ukiwa na mwoga na wasiwasi, ndugu yangu, ni hatari. Ndio maana usipofuata sheria, wale wachumba watakuumiza tu. Sheria ya uchumba inajulikana. Usipoifuata, wale ambao unahisi utawashawishi wakuoe au muoane, ndugu yangu, you are just wasting your time. Utachezewa na utaachwa. Tano, unashangaa anakuja na kuondoka kila wakati. Kwa nini mchumba wako hatulii kwako? Kwa nini yule mwanaume au mwanamke hatulii? Anakuja mara ghafla, wiki mbili hakutafuti, mwezi, mara kwanza tuachane, kila mmoja awe busy na mambo yake, baadaye mnatafutana, mnasogea, mnashiriki, mnalala wote, mnafanya kila kitu, baadaye mnarudi. Baadaye. Sasa system hiyo inakutengeneza kuwa nani? Kwa nini mtu asiyeeleweka ondoa? Kwa sababu yule anakuchelewesha, anaharibu hatima yako, anaharibu muda wako, anaharibu future yako. Future yako usipoitetea ukajiachia, ndugu yangu, utakuja kujuta baadaye. Haya mambo ukiyaona kwa mtu, ndugu yangu, Mungu ndo hataki, sio mwanadamu. Usiposikiliza sauti ya Mungu, ina maana utajikuta unaangamia bure. Nataka nikukumbushe, kuna vitabu vizuri sana vimesaidia mamilioni ya watu. Je, ni mdada unataka ndoa kirahisi? Ni mama, mahusiano yako yameisha kuvuruga, unatamani ukimbie mahusiano? Je, imefikia hatua maumivu ya mapenzi hajawahi kuondoka kwenye maisha yako tangu uzaliwe? Au unataka umteke akili mpenzi wako aanze kunyenyekea na kupenda na kukuthamini? Simple kama kunywa maji. Leo nataka nikwambie kuna vitabu hivi vinne tutakutumia kirahisi kokote kule uliko duniani ndani ya dakika 2 kwa njia ya WhatsApp, ni ebook. Lakini pia unataka ushauri, usiache kututafuta. Mimi nakupa uhakika utapata kile unachokihitaji, utapata matokeo kirahisi na maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.